Kustaafu sio mwisho wa safari, bali ni daraja la kuingia kwenye sura mpya ya maisha. Ni wakati wa kupumua, kuonja matunda ya kazi zako, lakini pia ni kipindi kinachohitaji maandalizi makini ya kifedha na kimaisha. Leo tutazungumzia siri ya kujiandaa ili kustaafu kwako kuwe na amani na uhakika. Jina langu ni Fatuma Hussein, mwandishi wa makala hii ni Lucy Samson. Kustaafu ni moja ya hatua muhimu katika maisha ya kila mfanyakazi, ikimaanisha mwisho wa safari ya ajira rasmi na mwanzo wa sura mpya ya maisha. Hatua hii ni matokeo ya miaka mingi ya kujituma, ubunifu na kufanya kazi bila kuchoka kwa miaka 55 au 60 hadi kufikia kustaafu kwa mujibu wa ibara ya 25 ya sheria ya hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma ya mwaka 2018. Umri huo wa kustaafu unaweza kuwa wa hiari kwa mfanyakazi anapofikisha miaka 55 au wa lazima ikiwa mfanyakazi atafikisha umri wa miaka 60 akiwa kazini, lengo likiwa ni kupumzika huku akiwaachia kijiti vijana wenye uwezo wa kufanya kazi hiyo kwa ufanisi zaidi. Pamoja na umuhimu wa kupumzika, idara ya kazi ya nchini Marekani inasema kuwa ili mtu aweze kufurahia maisha baada ya kustaafu, anahitaji asilimia 70 mpaka 90 ya fedha alizokuwa akiingiza wakati akifanya kazi. Tovuti ya idara hiyo imeendelea kusema kuwa usalama wa kifedha baada ya kustaafu hautokei tu kwa bahati mbaya, unahitaji mipango, dhamira na bila shaka fedha. Lakini siri ya kustaafu kwa uhakika ni kupanga mapema. Ili kujiandaa vyema na hatua ya kustaafu, Nukta Habari imezungumza na washauri binafsi wa masuala ya kifedha ambao wameainisha mambo matatu muhimu kuzingatia wakati unajiandaa. Na jambo la kwanza ni kudhibiti mapato na matumizi. Miongoni mwa mambo muhimu ya kuzingatia kwa mfanyakazi yoyote anayejipanga kustaafu ni kudhibiti mapato anayoingiza kwa siku, wiki au mwezi na kujua namna ya kuyatumia kikamilifu kwa ajili ya sasa na baadaye. Ndahani Mwenda, mshauri wa masuala ya kifedha kutoka jijini Dar es Salaam, ameambia Nukta Habari kuwa ili kuweza kudhibiti mapato na matumizi ya mfanyakazi lazima ajifunze kutumia kanuni ya 50, 30, 20 ambayo ni maarufu na imewasaidia wengi kudhibiti fedha. Kwa mujibu wa kanuni hii, unapaswa kugawanya mapato yako katika sehemu tatu. Asilimia 50 kwa mahitaji ya msingi kama vile kodi ya nyumba, usafiri, ada, chakula na umeme. Asilimia 30 kwa matumizi ya kawaida kama vile burudani na mavazi, na asilimia 20 kwa ajili ya kuweka akiba na kuwekeza. Mwenda ameongeza kuwa kustaafu ni swala la lazima na hakuna atakayefanya kazi milele. Atakaye kuwa mtiifu kwenye kanuni ya uwekezaji lazima ataona matokeo. Hatua ya pili ni kuanza mapema uwekezaji. Mbali na kutegemea mifuko ya hifadhi ya jamii ambayo inalenga kutoa mafao kwa wanachama wake baada ya kustaafu, kuugua au kufariki, Ndahani anashauri mfanyakazi kutafuta aina nyingine ya uwekezaji wenye tija. Miongoni mwa uwekezaji anaoweza kufanya mfanyakazi ni uwekezaji katika hisa kupitia soko la hisa la Dar es Salaam, ambapo wawekezaji hununua na kuuza hisa kwa faida au kupata gawio. Pia mfanyakazi anaweza kuwekeza katika mifuko mingine ikiwemo Unit Trust of Tanzania unaosimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania. Naye Pierre Mina, mshauri mwingine wa masuala ya fedha jijini Dar es Salaam, anasema umri sahihi kwa mfanyakazi kuwekeza ni mara baada ya kupata kazi. Lakini ameongeza kuwa vijana wengi hawataki kujifunza uwekezaji kwa sababu wengi ni wavivu, lakini mtu anatakiwa kuanza uwekezaji mara tu anapoanza kulipwa kazini. Na jambo la tatu na la mwisho ni kuwa na elimu sahihi ya fedha. Licha ya kuwa na kundi kubwa la wafanyakazi wanaostaafu kila mwaka, Ndahani anasema kuwa ni asilimia chache tu kati yao ndio wenye elimu sahihi ya masuala ya fedha, hali inayofanya baadhi yao kutumia vibaya fedha ya kiinua mgongo na kujikuta wakisota kwenye umaskini. Mtaalamu huyo masuala ya fedha anasema kuwa muda sahihi wa kutafuta elimu sahihi ya uwekezaji ni wakati wa ujana, au ukichelewa basi iwe kabla hujapokea hela ya kiinua mgongo. Aidha, Ndahani amewataka wastaafu kujiepusha kufanya biashara ambazo hawana ujuzi nazo au kuwekeza bila kuwa na taarifa sahihi ili kuepuka kupoteza fedha za kiinua mgongo au mafao ya baadaye na kurudi kuwa tegemezi. Jina langu ni Fatuma Hussein, nilikusimulia makala hii, lakini mwandishi ni Lucy Samson. Endelea kutufuatilia kwa makala bora zaidi.